Wa kifafa sio laana wala sio dhambi kama ambavyo ametoka kusema hapa daktari, lakini watu wengi wamekuwa wakihusisha na imani za kishirikina. Ugonjwa huu haupaswi kuhusishwa na imani za kishirikina, kwani ni ugonjwa wa kitaalamu kabisa ambao una tiba zake ambazo zinafahamika mahospitalini na watu wakitibiwa wanakaa vizuri na kuendelea na majukumu yao. Ameelezea hapa kuna watu wananyanyapaliwa katika ngazi za kazi huko wanapofanya makazini mwao, lakini hatupaswi kuwanyanyapaa watu hawa, kwani hakuna mtu ambaye alikaa chini akaomba awe na ugonjwa wa kifafa. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao upo unatokea na huwezi kujua ni lini unaweza kukutokea. Leo wewe ni mzima, kesho unaweza ukaupata ugonjwa huu. Jaribu kupata picha, umepata ugonjwa wa kifafa, ndugu zako wanakufungia ndani ili jamii isikuone. Kwa hiyo ni kitu kimoja kibaya sana. Unapopata ugonjwa kama huu au unapokuwa na mgonjwa kama huu nyumbani kwako, usimfungie ndani ili kuona kama vile umepata laana. Unachotakiwa kufanya ni kumtoa, kumpeleka. Sisi tunazo hospitali zetu, naamini Muhimbili ikiwemo na hapa pia na hospitali zingine ambazo zimepata vibali kulingana na mujibu wa taratibu zetu za Wizara ya Afya za kuweza kutoa huduma za wagonjwa wa kifafa. Lakini watu wengi wanadhana kwamba ugonjwa huu ni wa watoto tu. Ugonjwa huu sio wa watoto peke yake. Mimi mwenyewe kwa macho yangu nimeshuhudia mtu almost above 50 age alikuwa na pressure, chronic pressure, akapata stroke zaidi ya mara tatu, lakini later on ile stroke ilimpelekea kupata ugonjwa wa kifafa. Lakini kwa kitu ambacho mimi nakifahamu, mgonjwa huyu anaendelea na matibabu na yuko vizuri, anaendelea na shughuli zake. Kinachomsumbua sasa ni hiyo stroke. Kwa hiyo watu wasibebe ugonjwa huu kama sehemu ya ushirikina. Niwaombe sana.
Mtu anaweza kupata kifafa kwa sababu hatujazika wazee wetu vizuri. Kuna wengine wanasema kwamba hii imani potofu ni kwamba labda tumerogwa au kuna mashetani tumetuingilia ndio maana tunapata hizo degedege. Lakini kwa asilimia nyingi tunaona kwamba hawa watu wote ambao wanakuwa na hizo imani tukiwaelimisha vizuri, tukiongea nao, na kila mtu ana wajibu yake kuongea kuhusu hiyo tatizo, nafikiri hizo imani zitapungua sana kwa asilimia nyingi sana. Ni ugonjwa ambao ulipo kwa zaidi ya miaka mingi sana, kabla ya miaka 400, miaka 400 kabla ya Kristo. Lakini hii vitu havijabadilika. Na sababu havijabadilika kwa sababu hatuongei. Na sasa hii ni muda mzuri kwamba tuongee kama sisi wa Tanzania, tuongee kuhusu huyo ugonjwa.
Nilisukumwa kuanzisha taasisi hiyo baada ya kupata mtoto ambaye ana kifafa, na alizaliwa tu vizuri, lakini alipofikisha miezi 4 ndio akapata changamoto. Na kingine kilichonisukuma zaidi ni ile stigma niliyokutana nayo na misconception kwenye jamii nilizokutana nazo sana. So nikasema hapana, hebu nianze kuangalia labda nchi nyingine wanafanya nini, kwani huu ugonjwa sio wa hospitali, kwa sababu kila mtu alikuwa ananiambia ukianza kwenda hospitali mtoto hatapona. Kwa hiyo nikasema hapana, hivi vitu ni vya kitaalamu na kuna wataalamu manyuro, tena manyuro pediatricians. Nikasema lazima niangalie. Kwa hiyo baada ya kupata ushauri kutoka kwa madaktari ambao ni wataalamu, nikaona kweli jamii yetu inahitaji awareness ya ugonjwa, kwa sababu wengi hawapelekwi hospitali na wakishaharibika, wakishapata madhara makubwa ndo wanarudi hospitali, of which ni kitu kibaya. Lakini kama umemwona mtoto kapata degedege ukamwaisha hospitali, itamsaidia kutokupata madhara makubwa sana. Lakini pia baada ya kufanya harakati hizo za kutoa elimu, nashukuru Mungu nikakutana na Dr. Yusuf kutoka hapa Saifee, na kwa pamoja tunapaza sauti, na nafurahi siku hii ya leo. Kwangu mimi naona ni mapinduzi makubwa sana hapa Tanzania kwa siku hii ya leo, kwa sababu tuko na wataalamu kutoka serikalini. Naamini tutaenda kuleta mabadiliko makubwa sana. Naomba kwa mtu yoyote aliyefika hapa akatoe elimu, akawe ni ambassador kwa watu wengine, katoe elimu huko kwenye jamii. Lakini kama unajua kuna mtoto amefichwa anakosa haki zake, kwa pamoja tushikamane, tuwasaidie hawa watu waweze kupata haki zao, kwa sababu wako hata nilisoma historia nikaona kuna hata rais wa Marekani, simkumbuki wa kipindi gani, alikuwa na kifafa. Kuna wanamuziki wakubwa duniani wana kifafa, kuna madaktari pia walishapata kifafa. Kwa hiyo Sio kwamba ni ugonjwa ambao hautibiki, sio ugonjwa ambao mtu atakuwa ni ana matatizo ya akili, lakini tukihakikisha kwamba watu wanapata huduma za afya nzuri, tukashirikiana na madaktari na tukawaambia ukweli, kwa sababu unakuta mtu mwingine anakuja kwa daktari anaandikiwa dawa, lakini akirudi nyumbani anatumia mitishamba. Kwa hiyo lazima tushirikiane na madaktari kwa pamoja vizuri kuhakikisha tunamalizana na hili tatizo.
Poa Supermarket ina kila kitu kwa ajili yako.
Ukitaka bidhaa poa, basi karibu Poa, kila kitu utajipatia. Utasema poa, ah, poa.
Anza siku yako leo na Poa Supermarket ikikupatia kila kitu unachokihitaji. Branch zetu ziko Namanga, Mikocheni HQ, Mbezi pamoja na Tegeta, na pia tunafanya delivery kwa masaa 24. Piga namba 0755 01 70 73 au 0767 47 83 98 kwa mahitaji ya bidhaa bora na huduma nzuri. Wacheki leo Poa Supermarket. Ni freshi, ni poa, ni 24 hours.